Tarehe 8 au ni nani aliharibu ratiba ya mchezo tarehe 8, ndio tutajua kwamba Yanga tulete au tusilete, ila bila kupata hayo majibu hatuleti ng'o.
Wanasema unaogopa Uchebe, Simba wakati huo huo tarehe 15 atakuwa amchezo wa kikombe chake cha kombe la shirikisho barani Afrika. Ndio maana unaogopa kupeleka timu. Itakuwa ni aibu kubwa.
Sikiliza, mimi nataka niwafafanulie kitu kimoja kizuri. Hapo cha tarehe 8 walichokikwepa ndio kimewafanya leo Simba aonekane bora huku fainali.
Kumbe Simba bora.
Sio, umenielewa? Kama Sikiliza, yake yake kupigwa mara tano mfululizo.
Umesema Simba ni bora.
Lakini sisi tunasema hivi, kote na kote, si aliwatekenya bodi ya ligi wakaja kwenye mfumo ile tarehe 8. Sisi tarehe 15 hatuji kwa sababu hatushuki daraja. Hakuna kanuni ambayo inatuelekeza kushuka daraja. Sisi tuna pointi nyingi, hata tukimaliza viporo vyetu, umenielewa? Hata washinde Azam wafanye nini, sisi tutabaki nafasi ya pili. Uone sisi tulivyo na jeuri. Azam sijui Singida sijui nani, wote washinde mechi zao zote, sisi bado tutakuwa nafasi ya pili. Sasa tunawaita huku FA,
Tunawataka.
Tunawataka kweli kweli. Sasa FA ndo tutakuwa na maswali nao mengi. Kwa nini ulitoroka tarehe 8?